Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo ambazo zimetokea ndani ya mipaka ya Tanzania, na leo ninayo taarifa kutoka kwa miamba wawili ambao hivi sasa wanazungumziwa sana kila kona hivi sasa nchi Tanzania, wachezaji ambao wanatoka kwenye vilabu viwili vikubwa hapa Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga, washambuliaji wao ambao wanazungumziwa kila mahali. Upande wa Yanga hapa yupo Mayele, upande wa Simba hivi sasa anazungumziwa sana Jean Baleke. Sasa kabla sijakujuza taarifa kuhusiana na hawa miamba wawili, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe, alafu kwako litasomeka subscribed, ukiambatanisha na kubonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia kwa wakati pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Sasa ujio wa Baleke nchini Tanzania umekuja kuongeza upinzani mkubwa sana kwenye soka la Tanzania. Mwamba huyu hapa kutoka DR Congo amesajiliwa na Simba kwenye msimu wa dirisha dogo ili kuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya Simba ambayo ilikuwa inaonekana kulegalega, lakini mwamba amefika Simba na ameshaanza tayari kuonyesha cheche, ana hat-trick kibao hivi sasa ndani ya klabu ya Simba katika mechi ambazo amecheza mpaka hivi sasa. Sasa kutokana na kiwango bora ambacho Jean Baleke anakuwa anakionyesha ndani ya Simba na ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League kwa ujumla, hii imesababisha kuibuka kwa mjadala mrefu sana kwamba ni nani ambaye hivi sasa anaweza akawa na mwanga mzuri kwenye ligi au kwenye soka la Tanzania kati ya Fiston Kalala Mayele kutoka pale katika vijana wa Jangwani na huyu Jean Baleke kutoka hapa Kariakoo mitaa ya Msimbazi. Mjadala huu unaonekana kwamba ni mkubwa, lakini Mayele na yeye hivi sasa ni moja kati ya wachezaji ambao wanatisha sana kuanzia kwenye michuano ya ndani lakini pia michuano ya kimataifa. Ye Mayele ameweza kubadilisha mpaka fikra za mashabiki kuweza kuiga staili yake ya kushangilia, kupiga mikono na kuinama, hadi watoto wadogo hivi sasa wanakuwa wanaifanya ile. Hii hapa inakuwa inathibitisha wazi kwamba Fiston Kalala Mayele ameingia kwenye vichwa vya watu na wanamjadili kila mahali. Ni suala la kawaida kukuta mtoto mdogo anacheza staili ya Mayele hata kama anacheza muziki, lakini pia sio swala la kushangaza kutembea mtaani ukakutana na mtu amemuita mwanae wa mara baada ya kuzaliwa kwamba anamuita Mayele. Kwa hiyo hii inaonyesha namna gani ambavyo na yeye ameweza kukosha nyoyo za mashabiki wa Yanga mpaka kiasi cha kumsema na kufanya mambo yake kila mahali. Ujio wa Baleke nchini Tanzania hivi sasa inakuwa ni ngumu kidogo kuanza kumlinganisha na Mayele. Tukija kwenye uhalisia sasa kwamba inakuwa ni ngumu kumlinganisha na Mayele kwa sababu hawa wawili wamekuja kwenye misimu tofauti. Mayele tokea msimu uliopita alikuwepo kwenye ligi ya Tanzania bara, lakini upande wa Jean Baleke yeye ndiye amefika hivi sasa. Kwa hiyo kwenye mpira kuna kitu kinaitwa form na class. Hivi sasa kwenye form ni kwamba Mayele ameshathibitisha vyote kwamba yeye ni top class, lakini kwenye form yeye ni kwamba muda wote yupo kwenye form ya juu. Lakini kwa Jean Baleke ni kwamba hivi sasa inaonyesha upande wa Tanzania hivi sasa tukimweka kwenye top class itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu ndio kwanza hajamaliza hata misimu miwili, kwa maana kwamba kuonesha ile consistency au mwendelezo wa kiwango chake. Unaweza kukuta mwaka huu akawa na kiwango kikali, lakini mwaka kesho labda kiwango kikawa cha chini. Hii hapa ilishawahi kutokea kwa wachezaji kadhaa ambao wamewahi kuja hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa Fiston Kalala Mayele nadhani siwezi kusema ndio bora afu Jean Baleke sio bora, hapana. Ndio nakuachia wewe mtazamaji wa Umela Media uweze kunambia, alafu mambo yatakuwa vyema kabisa.